Afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, CEO huyu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alikuwa pia na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mulamu Ngabi, ambao hawa wametembelea klabu ya Al Ahly makao makuu ambayo yapo kule jijini Cairo.
Mulamu Ngambi, yeah.
Mulamu Ngambi wametembelea klabu hiyo ya Al Ahly ambayo iko jijini Cairo, Misri, na kukubaliana kushirikiana kwenye maeneo ya kibiashara, ufundi pamoja na uendeshaji wa wachezaji kwa kujenga kituo cha kukuza wachezaji pamoja na kushirikiana na timu hiyo katika mambo mbalimbali.
Ndio.
Sasa tumemtafuta aliyekuwa kiongozi wa zamani, mwenyekiti wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Ismail Aden Rage, kuhusiana na suala hilo, naye tupate kusikia maoni yake.
Haya ni mambo mazuri hayo. Huko nyuma tulikuwa na ushirikiano namna hiyo na vilabu vya Kenya. Simba tulikuwa na ushirikiano na Gor Mahia, Yanga walikuwa na ushirikiano na Baluya. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri na la kuwapongeza viongozi wetu.
Na maeneo matatu ambayo yametajwa ni swala la kibiashara, kiufundi na wakati mwingine pia katika kuendeleza wachezaji huku wakijenga kituo kimoja cha kuweza kukuza vipaji. Pengine hili Rage, wewe kwa namna yoyote katika eneo hili la biashara na unavyoifahamu Al Ahly, pengine unalizungumziaje hili?
Al Ahly na wenyewe wamejitahidi, lakini hawafikii Zamalek. Zamalek ndio the giant club kwa biashara na ukubwa wa kifedha kwa Egypt nzima, na Zamalek ndio klabu ya zamani kuliko Al Ahly. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho wao wanaelewa zaidi kwa nini wamewapenda Al Ahly, lakini pamoja na Al Ahly kwa uwezo wao wa kifedha na uzoefu, Simba itafaidika. Nadhani tusiwe wepesi wa kuanza kudodosa dodosa, ni tuwe wepesi wa kuunga mkono aliyeanzisha wazo hilo. Kama litasaidia klabu yetu ni wazo zuri kabisa.
Lakini kwa ujumla sasa, nini ambacho unaeleza wana Simba na uongozi wa Simba? Wengi wanatamani kuona Simba inakuwa katika level hizo.
Nafikiri labda unajua vijana wengi tunaopenda mpira sasa hivi hamuelewi historia kubwa ya Simba. Simba ndio timu yenye mafanikio makubwa katika masuala ya kimataifa. Simba kila siku wanarudia, ndio klabu pekee katika Tanzania iliyofika semifinal na kule Mehala Kubra Misri. Simba ndio klabu pekee Tanzania iliyofika fainali ya kombe la washindi, mgeni rasmi akiwa Mzee Mwinyi. Kwa hiyo Simba kwa kuwa ni kama vile dira inaongoza Tanzania, wengine wanafuata. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa huko walikokwenda wameenda kujifunza ili wapate uzoefu, na siku zote tunaambiwa elimu haina mwisho wala haina uzee. Kwa hiyo kwa hatua hiyo, mimi binafsi kwa kweli kitendo cha kwenda Misri, Cairo, nawapongeza kabisa, ni uamuzi mzuri tumefanya huko zamani nyuma. Mwaka 74 Yanga walienda Romania, Simba tulikwenda Poland. Mwaka 82 Yanga walienda Brazil siku 14 na sisi tulikwenda Brazil siku 45. Kwa hiyo baadaye tena tukaenda Ufaransa kabla ya kwenda Algiers kucheza na Al Harash. Kwa hiyo vitu vyote hivi viko kwenye Simba tu, shekhe wangu, sio vitu labda ni vigeni na nini, ni raha tu.